Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Haya jaribu kuyafanya kila siku ili uweze kuona mambo makubwa. Na haya mambo yamemezwa kwenye jambo linaloitwa upendo. Yohana wa kwanza 4:8 na 16 yanaonyesha Mungu ni pendo. Yohana wa kwanza 4:18 inaonyesha katika pendo hakuna hofu. Lakini Wakorinto wa kwanza 13:1 mpaka 13 anakuambia lakini katika upendo kuna uvumilivu, kuna utu wema, kuna kuto hesabu mabaya na vitu vingi sana vimezungumzwa. Lakini Yohana 3:16 inaeleza kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Lakini ukisoma kwenye Mathayo 6:14 mpaka 15 anaonesha tukiwasamehe watu makosa yao na sisi Baba atatusamehe. Lakini ukiona Mathayo 5:44 mpaka 45 anatuonesha tuwaombee maadui. Lakini Luka 6:27 mpaka 28 anatuambia tuachilie, tubariki, tuwasamehe maadui na sisi Mungu aweze kutugusa. Sasa basi, unahitaji hivi vitu kwenye maisha yako, vitu viwili vikuu. Cha kwanza, kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, akili zako zote na nguvu zako zote na roho yako yote. Cha pili, umpende jirani yako kama nafsi yako. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Yakobo 1:27 anakuambia dini safi sio nataka ni kwenda kuwasaidia wahitaji na kujitenga na dunia, yani kuacha dhambi. Sasa tunapoacha dhambi tunampenda Mungu. Tunapowasaidia wahitaji tunawapenda majirani. Sasa vitu ndani ya kuwapenda majirani kuna mambo ya msingi ya kuzingatia. Cha kwanza, wapende ndugu zako, wapende adui zako, wapende marafiki zako, wapende wahitaji, wasaidie, wapende familia yako, wanaokulaani wabariki, wanaokuudhi waombee, wanaokuchukia wewe wapende, wanaokuonea na kunenea mabaya wewe wanenee mema. Usilipe baya kwa baya, lipa jema kwa baya. Usiwahukumu wanaokuhukumu, wewe usiwahukumu. Waliokukosea wewe wasamehe na kuachilia kabisa. Lipa jema kwa kila baya unalotendewa. Lakini pia waachilie wale uliowashikilia. Usihesabu baya lolote kwa wanaokuchukia, wala usiwaogope, wala usiwache adui zako wala shetani. Maana Ayubu anasema kwenye Ayubu sura ile ya 3 mstari wa 25 anakwambia wale kile alichokiogopa na alichokiabudu vyote vilimpata. Ayubu alikuwa anaogopa shetani, anaogopa mabaya yakampata, na alikuwa anamwogopa Mungu akamuona. Kwa hiyo jifunze juu ya Ayubu, usiche wala kuabudu vitu, bali mwamini Mungu, naishi maisha matakatifu. Na nawapenda. Jesus name, shalom.